Matanga yawa, tumepata matanga. Zaka amekufa guys. Zaka amekufa, Zaka amekufa. Lit owadu osiepa. Zaka Pela, Zaka Pela is dead. Zaka Pela is dead. Brother yake, the information is coming that the day alikuwa kwa Jenny, Jenny amesema, brother yake amesema si hiyo siku hakuamka. Ilikuwa jana, ilikuwa Friday saa 9 hivi. Hiyo si ni Saturday saa 9. Eh. Ewa, maisha ni fupi. E Mungu, maisha ni fupi. Maisha ni fupi. Zack, nitakuona tu kwa coffin saa hii. Maisha ni mafupi. E Mungu. Yaani mtu unaongea tu nao saa hii hujui kesho kama ataamka. Aki, maisha ni mafupi. Jennifer simuoni guys. I don't see Jennifer. Ni kama kuna guest. Maisha ni mafupi jamani. Kama Zaka Pela amekufa recently. Zaka amekufa, maisha ni mafupi aki. Ya Nyasaye. Watu wa Amerika. Sasa tazikwa huko US ama huku Kenya?
Hello Cindy sasa.
Poa.
Guys, Zaka Pela man mgani?
Eh.
Mama, mama, mama Mungu wangu.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mi hata hiyo live sikuwa imagine. Mi hata sikujua kama wanarudiana.
Hata mi I didn't know anything about that. Hata kama ni kurudiana masex sio kutorudiana, hiyo story is not, it's hard to believe. Mayo, mayo, mayo. So me I've called Solo hajashika. Nimemtumia message ndio ameniandikia saizi ati he's dead.
Hata mi nimesikia amekufa hivyo tu.
Guys, Cindy. Sawa mama.
Marafiki zake. Ai pa mambo. Eh.
Niaje?
Poa.
Ya iwinjo wach Zack no?
Eh, amba winjo ni Zack otho ni kaka nochiwo Lion Kanyakwar nokochung' kendo gin gi Jenny.
Yawa, dong nyoro ne wan kode kata live moro ka mar na Dr. Nata.
Eh, nanene nyoro by the way. Nyoro ne en live.
Solo nyisa ne nini? Solo nyisa ne en heart attack.
Eh, ati heart attack.
Otek owada.
Na ni ex wako. Haki. Ah, ati ni ex wako. Solo ndio nini wake. Pole, si wewe. Mwiti yawa, panda juu, tumepata matanga yawa, tumepata matanga. Zaka amekufa guys. Zaka amekufa, Zaka amekufa. Lit owadu osiepa. Zaka Pela, Zaka Pela is dead. Zaka Pela is dead. Brother yake, the information is coming that the day alikuwa kwa Jenny, Jenny amesema, brother yake amesema si hiyo siku hakuamka. Ilikuwa jana, ilikuwa Friday saa 9 hivi. Hiyo si ni Saturday saa 9. Maisha ni fupi. Mungu, maisha ni fupi. Maisha ni fupi. Zack, nitakuona tu kwa coffin saa hii. Maisha ni mafupi. Mungu. Yaani mtu unaongea tu nao saa hii hujui kesho kama ataamka. Aki, maisha ni mafupi. Jennifer simuoni guys. I don't see Jennifer. Ni kama ako na guest. Maisha ni mafupi jamani. Kama Zakapela amekufa recently. Zaka amekufa, maisha ni mafupi aki. Ya Nyasaye. Watu wa Amerika. Sasa tazikwa huko US ama huko Kenya?
Hello Cindy sasa.
Poa.
Guys, Zakapela ama ni mgani?
Eh.
Mama, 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 Mungu wangu. Cindy wangu, Jesus. Jesus, amekuwa jana kwa nani? Anaitwa nani kwa Chicha? Ai. Na venye ananismaidianga vizuri. Guy, Jesus Christ. Guy, Cindy. Guy, Zakapela mmoja.
Huyo.
Cindy wewe, bukuwa serious. Na jana amekuwa kwa nani official Chicha surely.
Brother amekufa. Si brother yake ameconfirm.
Cindy, jana tumekuwa na yeye kwa nani official.
wako na US.
Ai, Jesus Christ. Kwani life ni fupi aje? Nini imemfanyikia?
Nasikia amekufa na heart attack.
Mama yo, Jesus Christ of Nazareth.
Amekufa na heart attack.
What? Mungu wangu, life ni fupi. Jesus. Life ni fupi. Hey, hebu tujipende.
Ama ndio maana macho yangu ilikuwa ina dance.
Mungu wangu. Kai Cindy. Hey, oh my goodness. Hey, no. No, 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 no. Umekoli Nyakwar?
Nimempigia hata jamini, ajamini hadi.
Oi Cindy, guy Cindy pole. Unajua wewe ndio umemmeet.
Walai na penye huyo mtu alipanga kusupport watu Mungu.
Cindy wewe ndio ulimmeet, wewe ndio ulimmeet hata umemuona kwa macho.
Tulikuwa na
Hey,
Mi sijai muona.
Guys, wenye wajui ni Zakapela, Zakapela.
Sijai muona imagine.
Ule chali wa Nyakwar. Hey, Cindy. Hey, oh my goodness.
Hey, lawyer Zaka amekufa, lawyer. Lawyer Zaka amekufa.
Maisha ni fupi. Hey, Cindy.
Lawyer Mimi ni lawyer Zaka amekufa lawyer.
Cindy najua hata yeah, you can't even believe Jesus Christ. Hey, kai. Dunia. Eish. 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 Zak.
Zaka amekufa guys. Sio uongo.
Pareni Cindy abuok jamani.
Hata mi nimeshtuka.
Awuoro.
Nasikia hakuamka the next day, alikufa.
Yawa. Kiki ywa yani awuoro.
Hii maisha ni mafupi.
Thank you Boscan. Hey, hii maisha ni fupi.
Zaki mwenyewe ambaye tulikuwa
Brother yake mwenyewe ameconfirm anaitwa Solo.
Wah.
Basi huyu Zaki alikuwa na roho poa kwa sababu tangu juzi jana, no juzi ile alikuwa anaishi na watu vizuri, amerudia na Nyakwara, anarusha Lions every anyway, hata sielewi mimi. Wa Akapela.
Boscan sasa, we.
Poa sana sister, ni aje?
Poa sana. Jamani tupendane tu. Hii life ni ngumu.
Maisha ni mafupi. Ya, maisha ni mafupi sana. Na siku hizi na vifo vinakuja ni vifo vya ghafla.
Tupendane tu haki. Mimi hata za Kapela isho yangu ya Rungu sali support karibia watu 20.
Oh my goodness.
Kai.
Anajiita Zaka Pela.
Na juzi show yangu ya Mombasa.
Mi hata si amenivotia mpaka na 5000 juzi tu.
Awora.
Unajua si ame by then kuna video nilikuwa nimeisave mahali. Amemtumia nani? Amemtumia nani ya Lion Nyakwar Janeko akamwita bujubuju eti "Ah, bujubuju wea saa ngapi?" Kumbe Mungu alikuwa anamchukua, alikuwa amejipanga tu kwamba anaondoka. Eh, huyu hapo.
Oh my God. Hey.
Ya Zaka Kapela, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah mweke mahali pema peponi bwana. Ya, ndo maisha tuliokuwa nayo yani. Na kun ngoja nisiongee. Queen Mom nakutafuta nahitaji nani zako za nani za Masaki.
Sawa sawa, haina shida.
Tuongee. Haya, sawa.
Wala amekufa ukweli. Hata naona kwa group yenye alikuwa hii group yetu ya WhatsApp. Naona wameshaleta nini news.
Hey, what's life? Life ni nini? Hey.
Hii life jamani.
Hey.
Na ujua alipigana juzi na Joffrey vibaya mno. By the way walikuwa wapatanage na Joffrey. Walipigana mbaya. We?
Wah.
Ndo maisha. Binadamu ni sawa sana.
Nyakwara nimempigia hata jamini guys. Nyakwara jamini kama amekufa. Si nimempigia tukiwa hapa. Eh, ai.
Hey.
We unaamka tu asubuhi ati mtu amekufa. We.
Oye, poleni aki. Poleni, poleni sana. Namjua Zack ingawa tukuwa tumekuwa na contact naye sana, but really really sorry. Hi Queen.
Anotama kata uoyo jamani.
Yani, juu nilimuona akipeana hiyo lion siku ile alipeana kwa nini Nyakwar lion ilikuwa kwa live ya Nyakwar, nikasema wow
We.
guys.
Eh, Nyasaye, may his soul rest in peace.
We, life is unpredictable.
Sasa atazikwa huko ama atarudishwa tu Kenya?
Actually,
Cindy, mtu anafaa kutuambia hivyo maybe ni Solo. Maybe tungoje Solo atuambie. Solo si ni brother yake?
Sasa umeshasema, umeshaambiwa.
Akina alikuwa juzi hapo kwa Jennifer akaekwa big screen, alikuwa anapeana lion hadi alikuwa anauliza unataka nini before wacharazane na Joffrey guy.
Mimi nilimuona kwa Chicha jana. Hey.
Na amekuwa friendly happily hizi siku zote guy.
Eh, amekuwa friendly.
You know, ukikufa kuna ile ukaribu unakuwa na watu. If you are going to die. Hey, God.
Kiwe Cindy.
Ya wawara huyu Zack mmoja huyu.
Kwani na hang?
Uko sawa. Kai Zack Apela, Zack. Hey, maisha. Jesus.
Hey, Nyasaye. Zaka amekufa tu hivi. Eh. Hata mi ningeenda hata sijui guys. Sijui niende kwa Nyakwar. I don't know what to do.
Cindy, mi naona uende kwa Nyakwar.
Nenda.
Sijui hata kaa ako sawa.
Utajulia ukienda, si lazima uende huko then.
Yeah,
Enda.
Nipigie Jennifer.
Enda Cindy.
Unaenda kwa Nyakwar tukutane?
Omba omba.
Wa hapo chomo. Wewe Chomoa ni Nyambe ni nani sasa? Ati hapo chomoa ni Nyambe. Ni nani anaita mnaita hivyo? Lakini Nyakwar. Nyakwar mimi usinikosanishe na Githaiga. Mimi sina nguvu ya kuchambana na Githaiga. Nyakwar ndiye ako na nguvu. Jennifer hajatuma request. Nyakwar ndiye ako na nguvu ya kukanyagana na Githaiga. Mimi sina hiyo nguvu tafadhali. Warren. Nyinyi comment section mnakuanga wachochezi. Ile siku mlilemea Nyakwar.
Kumbe nakumbuka teacher.
Walikukuremea. Nikwambia watu wa comment section wakiamua kukugeuka. Alafu unapata ule anakukanyaga zaidi. Kuna mtu unapatanga amesindilia comment hapo, unaenda kulenga tena narudia.
Walikuwa wanatukana Teacher, kumbe wanasoma comment gui gui no. Wale ni tusi, I swear teacher, I swear.
Mpaka ikabidi ukatuma hiyo pesa. Eh? Guys, comment section hiyo siku nilikuwa naambia Nyakwar asitume ndiye akanyawe kidogo. Nyakwar akaona namuingiza kwa moto. Akaona wacha nipata amani.
Amani moyoni. Akatuma hiyo. Nyakwari ulikuwa umesema situmi. Na mimi nikaenda nikasindilia hapo nikasema, yes Nyakwari usitume. That this is wrong. Kuna makosa umefanya hapa. Nyakwari akapiga hesabu akaona hapa. Nyakwari huyu Elina Sifuna, Elina umetukuja umetupata kuna discussion tumekuwa umetukaza hapo up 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 me up me please up me please. What is it yenye unataka kusema huwezi andika hata kwa comment section honestly? Eh? Hata umepata watu wengine wako hapa. Utuli wewe hata una salamu ni up me please, up me please, up me please. Acha nimpandishe hapa. Hey. Sasa hata mtu unajaribu kulenga amekasa. Ama ni big dancer.
Chicha hai.
Tena wewe ni mwanamke.
Eh, ni mwanamke.
Na kwa alikuwa ni uongelezi Jennifer.
Eh?
Eh, sema.
Mi nilikuwa nataka mnisapoti hapa kidogo. Niko na mamangu hapa mgonjwa, mguu umefula. Tunataka tumpeleke Port Reitz.
Eh?
Niko na mamangu hapa mgonjwa. Tunataka tumpeleke Port Reitz
Patrice nini?
hospitali.
Linaitwa Patrice.
Eh, tuko Mombasa. Eh?
Sasa mimi nimekupatia platform ongea na watu hapa waelezee, huwezi jua ni nani ana watch. Na kwa sasa umejifanya umeenda nyuma ya tenti niwachie muziki. At times pia Edina, wakati unakuja hata kama ni hiyo kuomba, sio tu unaingia juu na live na kukaza mtu kamba call up me up me, salimia hata watu wako hapo. Take time kidogo ndio anze mambo ya up me up me. Unajua mimi nikiona mtu anaharakisha hivyo up me up me, najuanga ni mtu ashaelewa mambo ya hii app.
Nimewasalimia.
Sasa si ufungue kamera uongee na watu.
Sasa shinda sijui kamera inageusiwa wapi. Guys mkoaje?
Ndio hapa mshipi wa gifti nimeipata hapo ndani ya mfuko.
Nyakwar.
Guys mkoaje? Mi nilikuwa nawaomba support yenu. Kwa majina mi naitwa Elina Sifuna. Mko anataka mtu support. Mama yangu ni mgonjwa sana hapa mguu, alifanya tu kuanguka akawalwa tu kidogo, mnaweza muona mguu ndio huu.
Hata mimi ya mama yangu inakaa kama
Eh.
Sasa tunatakiwa tu
Mawish, usiambie mtu hatuna pesa, kwa sababu si wewe lazima wewe ndio upeane. Kuna watu hapa sometimes kama mtu amepata nafasi ya kujiexplain, waja kushinda ukimdiscourage kutoka hapo chini. It's not nice. Ama ni waachie Nyakwari wakanyage.
Tunaomba support yenu tumpeleke OC, tulimpeleka OC akapata tu dawa. Penye alikuja hizi siku mbili amekaa hapa, mguu unaendelea kufula ukitoka maji.
Ambia wenye wako hapo nyuma wanyamaze kidogo, ndio uongee tukusikie.
Hebu wachukue wapeleke huko.
Yes.
E, ndio nawaambia sasa tunatakiwa tumlegeze tena Port Reitz ende angaliwe vizuri juu.
Haya, nikuulize, wacha nikuulize maswali haraka haraka ya comment section. Wanauliza sababu wao ndio wenye pesa. Anatakikana pesa ngapi?
Hatujui ni pesa ngapi, hatujajua ni pesa ngapi.
Sasa utaitishaje, utachangishaje pesa yenye hujui ni ngapi yenye inahitajika?
Mpaka tumpeleke.
Tutamsaidia aje tukijua aje? Comment section mnisaidie nisikuwe nimeongea kitu ambayo ni mbaya. Tafadhali. Unajua saa hii kama nakosea mtanirekebisha. I'm free. Unirekebishe tu kiheshima, usinitusi kama unanirekebisha. Nauliza sasa unachangisha ngapi?
Yenye tu tutapata juu kama SHA hajalipia miezi 2.
Unataka ya msaidiwe mlipiwe SHA?
Tulipiwe SHA pia tupate hiyo fare ya kuenda huko Port Reitz aende kuhudumiwa.
Haya, kwa haraka haraka comment section if I'm not wrong, SHA inalipiwanga pesa ngapi kwa mwezi?
Unalipianga SHA kwa mwezi ngapi? Anasema 1,000.
Haya, 1,000. Inakuanga 1,000. Haya, ni 550 ama 600 mara nini?
Amesema
Haya,
amesema hivyo.
haya, so comment section, mimi nimeona mguu ametuonyesha hapo. Haitakuwa vizuri nimuulize maswali mingi kwa sababu hata sisi tunakujanga hapa online tunaomba msaada. So hiyo maswali nimemuuliza, anataka walipiwe SHA miezi 2 na wapate fare. Maanisha akipata hata fare ya 2,000 ama 1,000 na SHA ilipwe, amesema ni 1,000 moja moja, hiyo ni 2,000 SHA ala ni 550, si 550, SHA zilitoka 550 ama haya. Sijui by the way, comment section tusaidieni haraka haraka, SHA inalipiwanga pesa ngapi?
Mwenye anasema mguu ndio hii.
Kai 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 kai, ni sawa, ni sawa, ni sawa mama. Mungu ameonyeshana jameni, inalipiwa mwaka.
Hapana, analipia kwa mwezi. Ye uanga analipia mwezi mwezi.
Kuna watu hulipia kwa mwezi yawe. Haya, comment section mnasema afanye namna gani? Tufanye namna gani? Pulpul, siku hizi umenitupa, tufanye aje comment section? Haya, before tuendelea, kuna mtu ako na taswishi na huyu mwanamke? Kuna mtu anafeel kuna kudanganywa ama nini ama mko sawa? Tuweke namba. Aweke namba yake. Haya, namba yako ni
Nitawapea yake 0717
07 07
17
07 17
56
56
85
85
14.
14. Hiyo namba iko hivyo.
Eh.
Haya, tunaweza ongea na Madhi.
Eh, ndiye huyu.
Mi naitwa Rosemary
Eh?
Karemi. Rosemary Karemi.
Oh, wewe ni Mmeru.
Eh. Eh, ni Meru.
Uko pande gani?
Mombasa.
Wewe sahii mko na pesa yote?
Changamwe. Ah ah.
Hmm?
Okay, hakuna pesa.
Aya guys, namba ndio hiyo tu, mshughulikieni haraka haraka.
Eh, hiyo ni namba yangu.
Comment section.
Eh.
Guys, 10 yenu, 20 yenu, tutafurahia. Nimpeleke mama hosi.
Kaibeki. Share 5K price.
Wenye wamefika saa hii guys, ni mamangu ndiye mgonjwa. Wenye walikuwa wameona mguu naweza waonyesha.
Na wewe uko na haraka haraka, si utulie.
Mguu alifanya tu
Tulia. Unajua sasa ukiongea sana watu wanafikiria ni kama sasa wewe ni mtu umezoea hii mboka.
Chita, nani amenitumia 5000 kwa platform yako?
Eh? Unasemaje Nyakwar?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.